Sasa unaposhutumiwa na kesi ya ugaidi alafu ukawa gerezani, kwa hiyo maisha yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu akili yako inakuwa saa zote iko tafrani, alafu hata zile huduma ambazo wewe unapewa za kiulinzi ni tofauti na mahabusu aina yoyote. Wewe unapewa ulinzi wa ziada kwa sababu ni mtu ambaye unatisha. Ukiambiwa mtu gaidi anatisha. Kwa hiyo kwa kweli maisha ya gerezani sio mazuri, lakini sasa hivi ni mapema sana kuzungumza chochote. Tutafika wakati tutazungumza, tutaandika ili watu waweze kuona umuhimu wake na matatizo ambayo yametukabili.
Wa Taala kwa kutujalia uzima wa hai majaliwa. Leo tuko hapa hospitali ya Rahma kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono ndugu zetu hawa wenzetu walikuwa wamewekwa gerezani. Tunashukuru sana kwamba wameachiwa na tupo hapa hospitali kwa ajili ya kuangalia afya zao. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, waliofanya jitihada kubwa katika kuhakikisha ndugu zetu hawa wanakuwa huru, wanaachiwa huru. Kwa hivyo tumeridhika na tumefurahika sana na swala hilo. Hilo ndio la zaidi.
Kwa jina naitwa Dr. Saleh Mbarak Mazrui. Ni medical director hapa hospitali ya Rahma iliyopo Kilimani Zanzibar. Leo tumepata ugeni wa waandishi wa habari. Kikubwa ni kwamba wanataka kujua zaidi kuhusu wagonjwa ambao tunawapata, na sasa hivi tunapata wagonjwa ambao walikuwa kifungoni na tunawapata sasa hivi wanakuja kwetu. Kuanzia jana wameanza kuja kwetu, tumepata jana wawili na tunawafanyia vipimo, na hii ni muhimu kwao kwa sababu wamekaa kifungoni kwa muda mrefu na maeneo ambayo walikuwepo ni maeneo ambayo ni hatarishi. Wamekaa katika sehemu ambayo wapo wengi, na tunajua katika sehemu ambayo kuna watu wengi kuna maradhi ya kuambukiza, na kati ya hawa ambao walikuwa kule wapo ambao wana maradhi ambayo ni kama vile maradhi ya pressure na sukari na mengineyo ambao ni rahisi kupata maambukizi, kwa sababu kikawaida wagonjwa wenye sukari immune system yao au ulinzi wa mwili wao una tabia ya kwamba unapungua, kwa ni rahisi kupata maambukizi. Kutokana na hilo, tumeonelea kwamba wale ambao walikuwa kifungoni waje kwa ajili ya kufanya utafiti wa afya zao, na mpaka sasa hivi tumepata wagonjwa wawili, watu wawili waliokuja, alhamdulillah. Tumepima vipimo vyao, mmoja wapo mpaka sasa hivi tumeona kwamba hana matatizo yoyote, alhamdulillah. Tunasubiri wengine tuwapime na tuone kama kuna shida yoyote ama hamna shida yoyote. Hile ndo kubwa ambalo mpaka sasa hivi tumelifanya ya hao, na tunawasubiri waje, na tuko tayari tutawapokea na tutafanya vipimo kama hospitali.
Na nini ushauri wenu kwa wagonjwa watu ambao wametoka magerezani?
Ushauri wetu waje wapime uangalie afya zao, kwa sababu wanatoka sehemu ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo waje wapime uangalie afya zao, na kama kuna tatizo lolote ligundulike mapema, tuweze kulitibu mapema kabla haijakuwa tatizo kubwa baadaye. Kwani hawa wagonjwa kama hawa wagonjwa wa sukari wapo kwenye risk kubwa kupata matatizo ya figo, matatizo ya moyo. Kwa ni vizuri kufanya kujua afya zao mapema ili kujua kama kuna shida ya moyo imetokea ama kuna shida ya figo ambayo imetokea, iweze kutatulika mapema kabla haijakwenda kwenye stage nyingine ya mbali zaidi. Walikotoka katika sehemu ambayo walikuwepo kuna maradhi ambayo ni ya maambukizi, wanaweza kama maambukizi baadhi ya maradhi. Kwa hiyo tunawashauri waje wafanye vipimo kabla hawajakwenda kukutana na familia zao, wakaweza kusababishia kama matatizo ya familia zao, kama kuna maradhi ya maambukizi yajulikane mapema kabla hawajaambukiza na wengine, hasa ukizingatia kwenye kipindi hichi ambacho tulichokuwa nacho kuna matatizo haya ya upumuaji, kwa maana nyingine ya corona. Kwa hiyo ni vizuri kujua mapema kabla hawajakwenda kukutana na familia zao, wakaweza kusababisha matatizo mengine kwa jamii kwa ujumla.
Nafikiri nyote mnanielewa, ni miongoni mwa mawakili ambao walikuwa wanawatetea mahakamani washtakiwa 36 wakiwemo mashehe wetu hapa Zanzibar kwa shutuma za kuwa na kesi ya ugaidi. Kama mlivyosikia kwenye Taarifa mbalimbali ni kwamba mashehe hawa wote wameachiwa, na kwa kuwa walikuweko ndani kipindi kirefu kizuizini kwa kipindi kisichopungua au kinachokaribia miaka 9, basi imeonekana ni vyema wakaletwa hapa hospitali ya Rahma kwa ajili ya kuchekiwa afya zao, na nipo hapa kwa ajili ya kuwasubiri wao kwa ajili ya kuchekiwa afya zao. Niseme tu kwamba kwa mujibu wa taratibu au vyanzo vyetu kutoka Dar es Salaam ni kwamba juzi walikuja mashehe wawili, Sheikh Mselem na Sheikh Faridi, na jana tulitegemea tuwapokee mashehe 16, lakini taarifa zilizopo kwamba 18 waliingia jana, na kama 18 wameingia jana, basi 16 wataingia leo kukamilisha idadi ya mashehe 36 ambao walikuweko kizuizini. Na wote hao mpango uliopo ni kwamba waje hapa hospitali ya Rahma au hata hospitali nyingine, lakini tumejielekeza zaidi hapa Rahma kwa ajili ya kuja kufanyiwa uchunguzi wa afya zao. Kipindi cha miaka 9 kuwekwa kizuizini si kipindi kidogo.
Kuwa serikali imeona haina sababu ya kuendelea na kesi na mashtaka. Kwa hiyo kwa amri ya DPP wametaka kuwa tufutiwe mashtaka yote, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefutiwa mashtaka yote na kuachiwa huru. Baada ya hapo kilichojitokeza ni kuwa sisi tumetokea Zanzibar, na kwa sababu tumetokea Zanzibar, kwa hiyo tulitakiwa kuwa turejeshwe Zanzibar. Kwa hiyo busara ya serikali ikaona ni vyema tubakie kwa muda kwa ajili ya kusubiri wakati wa kuelekea airport. Ulipofika wakati wa kuelekea airport, tukaelekea airport na kuruka kwa ajili ya kuja Zanzibar. Ni ndege ya kukodiwa, naona itakuwa labda inawezekana ikawa hivi. Na tuliporudi tukaulizwa sehemu gani ambayo sisi tunataka kufikia. Kwa hiyo mimi nikaeleza kuwa nahitaji kufikia kwa mzee wangu, mamangu mzazi, na ndio nikaletwa hapa nyumbani. Hapa nyumbani nimeingia majira saa 3 takriban.
Na wakati wa kuja kuchukuliwa, labda kuachiwa, mmeachiwa nyinyi tu wawili au mlielezwa maelezo gani kuhusiana na wenzenu?
Wenzetu tumeambiwa kuwa watatoka kwa awamu.
Kwa awamu. Kwa hiyo DPP kafuta kesi yote au kawafutia nyinyi wawili tu kwanza?
Akatumia ile ninole
Nolle prosequi, unapotoa nolle prosequi unaweza kutoa kwa wawili, unaweza kutoa wawili tu.
ilitoka kwa wawili tu kwa hatua ya awali.
Kwa hiyo hujui nini kinaendelea kwa wenzako sasa hivi.
Kwa sasa hivi siwezi kujua, lakini kwa matarajio tunatarajia kwa wenzetu watatoka pengine leo, kesho au wiki, mwanzo wa wiki.
Aha. Sawa. Kwa hiyo labda mimi niseme tu,
Eh.
kwa kweli hili jambo limekuwa ni surprise kwetu, na taarifa za awali sisi tumezipokea kutoka nje. Mimi nimepokea taarifa kutoka Canada.
Kaja
Watu wamenipigia simu kuwa Sheikh Faridi na Sheikh Mselem ameachiwa huru.
na yeye hapa toka jana tuko kule usiku na
Nikaanza kufuatilia, na katika ufuatiliaji wangu nilikuwa nafuatilia kwa wale watu ambao wanapeleka peleka chakula pale gerezani. Nikaanza kuwapigia simu wao, wakaniambia na sisi tunasikia kuwa ametolewa.
wako salama.
Sasa namba yake huyu nilikuwa nayo nikaisearch, sikuiona, lakini baadaye yule yule jamaa akanambia, mimi nimeongea na shemegi yake, kanambia ni kweli
Njoo tuongee watoto Jumanne.
wameachiwa, lakini yeye hajamuona, lakini yuko njiani anakwenda, yuko kwa mamake. Nikamwambia basi fanya utafiti, nipatie namba ya huyo shemegi yake.
Leo yupo, sijajua kwa kesho, kwa sababu huyo ataka kwenda kuona watoto.
Good enough, nikampigia shemegi yake, akanambia na yeye yuko njiani anakuja, lakini akifika atampa simu tutaongea. Kafika na mimi ndio nilonifanya nije, nimeongea naye, nimemuona ni kweli ameachiwa, lakini kwa maelezo ambayo ananipa yeye ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka na ametumia kitu kinachoitwa nolle prosequi. Mkurugenzi wa mashtaka akileta nolle prosequi mahakamani ni kwamba sisi mawakili hatutakiwi kuhoji wala mahakama haitakiwi kuhoji, inatakiwa wakati huo waachiwe free wende zao, na hilo ndio lilotokezea. Bahati mbaya sana hatujui status ya wengine kwenye hilo. Ni kwamba kwa mujibu wa Sheikh Faridi anavyoniambia ni kwamba walifanya video conference, na kwenye video conference hiyo ni wao wawili tu ambao wametolewa hiyo nolle prosequi.
Kwa hiyo tunategemea, wenzangu wameniambia na tumeelekezana hivyo, leo mtu aende High Court kwa sababu hawa waliokuwa ndani kwa amri ya mahakama na sio mtu mwingine. Kwa vyovyote watakapotolewa, mahakama lazima ijue kwa hawa wametolewa. Na kwa mujibu wa Sheikh Faridi ni kwamba mahakama inaelewa. Sasa wende wakajue wametolewa vipi na kwa nini we hawa wawili tu na wengine wabakie, na nini status ya kesi ambayo iko mahakamani. Bado hatujajua kwa sababu kuna wengine wako ndani, ila tunaomba tu kama kuna nolle prosequi basi iwe inawafavor wote, na nadhani itakuwa hivyo inshallah. Mungu ajalie iwe hivyo. Sisi tumelipokea kwa furaha, ingawaje hatukupenda the way ambavyo wamefanyiwa, manake sisi mawakili tupo. Ilikuwa na sisi tuitwe tuambiwe tunawaachia kwa misingi ipi, ili tuone. Tunasema hatuwezi kuhoji wala hatuwezi kukataa kuachiwa kwao, lakini at least tuwepo kama ni mawakili na ni maafisa mahakama, tumekuwa nao kwa miaka 9. Leo tunasikia tu na watu kutoka nje ya nchi wanatupigia simu kwamba fulani na fulani ameachiwa. Hayo ndio yangu mimi ambayo nafahamu yanayomhusu Sheikh Faridi na Sheikh Salem. Inshallah Sheikh Salem sijamuona, lakini nikitoka hapa, manake hapa niko kwa Sheikh Faridi.